Hakuwa nani?
Hakuwa Mkristo.
Very good. Alikuwa nani yeye?
Alikuwa Mwibrania.
Ah, hiyo kabila hiyo. Nauliza mimi dini. Alikuwa dini gani?
Ah, dini saa hiyo.
Kama hujui sema sijui.
Okay, hapo nitadanganyana kusema ukweli.
Sema hujui.
Hakuwa Muislamu, hakuwa Mkristo in short.
Ah, sema hujui tu.
Hakuwa Muislamu, hakuwa Mkristo.
Unajua hujui. Alikuwa dini gani?
Hakuwa na hiyo time, hakuwa na hizi dini zote. Hakuwa na.
Ah, basi shele mpe msomaji huyo haya. Mpe tu Yahya kama dai.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهل النار. La kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa viongozi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ifanye kazi yetu iwe kazi yote ya Waislamu. Naomba nimsalamie huyo jamaa kwa karibia kwa msomaji, maana mwalimu ashasema mengi, mimi sidhani kuna haja ya kurudia, ila Kisomali yangu ni ya Northeastern, Kiswahili yangu ni ya Northeastern kutoka Garissa, mtanielewa. Kaka, habari yako?
Mzuri sana.
Nikumbushe jina.
Naitwa Alex.
Alex.
Ndio.
Mimi naitwa Yahya bwana.
Ah, yeah, John the Baptist, eh?
Hivyo hiyo kama utajiongezea ni wewe, sina shida, wewe jiongezee.
Yohana Mbatiza.
Lakini bado sijafika mahali ya mwalimu. Kama nitakosea, naona walimu kwa uwanja watanikosoa. Hapo tu umeulizwa swali moja.
Ndio.
Swali uliulizwa nikawa unaona unahepa. Wewe dini yako ni gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Swali moja nikuulize, aliyekuambia uwe Mkristo ni nani?
Ndio. Petero.
Wapi? Andiko gani?
Petero wa kwanza 4:16.
Mpe asome.
Petro wa kwanza
Aha.
16.
Kwanza mpe mwalimu mara moja.
4:4-16.
Mpe huyo Alex mara moja. Petro ndio nani kwako?
Petero. Petero ni mwanafunzi wa Yesu.
Kwa hivyo mwanafunzi wa Yesu alikwambia uwe Mkristo, ukakuwa Mkristo.
Yesu alisema atatengeneza kanisa kupitia Petero.
Amesema nini?
Atatengeneza kanisa kupitia Petero.
Kiswahili tu. Atafanyaje?
Atatengeneza kanisa kupitia Petero. Atatengeneza kanisa.
Ametengeneza.
Alitengeneza. Inaitwa Catholic Church.
Andiko gani?
Andiko ni Mathayo 16 kuanzia 13 hadi 21.
Mahali ambayo inasema Yesu alitengeneza nini?
Alisema atatengeneza kanisa kupitia Petero.
Alex, Kuna Kiswahili, kuna kitu inayoitwa iliyopita, tuliyoko na ijayo, ni Kiswahili eh?
Ndio.
Sasa wewe ile neno unatumia alisema. Sasaka alisema atakuja. Alisema atakuja. Amekuja.
Hiyo ni prophecy.
My friend, what I'm asking is, Kenya nauliza, Sasaka amesema atakuja.
Future tense. Ndio.
Atakuja. Amekuja.
Hiyo ilikuwa miaka 2000 imepita.
Nijibu tu hapana, nijibu tu swali vile ninavyouliza. Amekuja hajakuja?
Nani?
Haya, tuseme Sasaka huyu si unamjua? Amepiga simu akasema Yahya nitakuja. Amekuja.
Akifika amekuja.
Lakini nitakuja akisema, kwa hivyo bado hajafanyaje?
Hiyo ni prophecy, hiyo ni future. Bado hajakuja.
Hajafanyaje? Aha. Kwa hivyo Yesu alisemaje?
Alisema atatengeneza kanisa kupitia Petero. Hiyo ni miaka 2000 imepita.
Ngoja, Kaka, usitupeleke hivyo. Hawa watu waliokuja hapa kwa muhadhara kuhudhuria wamekuja kusoma, hawajakuja ile kubishana kusikia. Kwa hivyo naomba tu tuendelee. Naomba hivi, Yesu alisemaje?
Yesu alisema kupitia Petero atatengeneza kanisa.
Atatengeneza.
Ndio.
Atatengeneza.
Ndio.
Kwa hivyo bado
Si ati bado. Sasa hiyo ni miaka elfu, almost 2000 years.
nipatie andiko inasema Yesu nimetengeneza kanisa.
Aya, hiyo ukisoma nini?
Soma inakuwaga nini? Acts chapter 3.
Wewe mpatie mwalimu wangu nisomee, taja Yesu aseme nimetengeneza kanisa.
Matendo ya Mitume, Yesu mwenyewe.
Aseme.
Aya, soma basi Revelation 2 verse 18.
Haya, mpatie.
Mara Matendo, mara
Wapi? Anakula ulimi. Nataka Yesu mahali amesema nimejenga kanisa tayari. Si ati nitajenga kupitia Petro. Hiyo nitajenga. Haya, naomba tu tuelewe. Mimi Yahya nitakuja muhadhara. Sijakuja bado. Sasa nitampigia mke wangu nimwambie mke wangu nitakuja nyumbani baadaye. Maana yake sijafika na mke wangu nimefika nyumbani, niko kwa mlango nifungulie gate. Ni tofauti ndugu yangu. Soma mwalimu.
Ufunuo wa Yohana 2:18 nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho kama yake.
Safi.
Mpaka wapi? Mpaka 20 anasema sawa.
Twende mpaka 20.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana na mwali. Naendelea 20 nasema, nayajua matendo yake na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Haya, mpe.
Lakini
Aya, sasa tunaona hapo tayari alikuwa ashatengeneza kanisa.
Mpe. Wapi?
Wacha arudie.
Subiri. Hata huko hata mimi siendi leo. Hapo I think mwalimu wa pili amesikia. Maana hapa pale ni kukula ulimi. Ama mlisikia mahali Yesu amesema ametengeneza kanisa?
Aya,
Hajatengeneza. Na kuuliza unamjua Yesu? Bwana, wacha nirudi kwa ile topic mwalimu Hassan Sheikh Hassan ameanza hapa.
namjua.
Yesu unamjua?
Namjua.
Swali moja tunakuuliza.
Ndio.
Alikuwa Muislamu ama Mkristo?
Yesu. Yeye ndio Kristo, hakuna vile
Swali nimeuliza, alikuwa Mkristo ama Muislamu?
tafadhali tusibishane.
Mimi sibishani, nauliza unanijibu kitu ambaye sijakutuma. Unajua niko na ukali fulani ambaye hakuwa nini?
Hakuwa Muislamu tunajua. Hakuwa Muislamu. Wakati Yesu hakuwa na Islamu kama dini.
Kwa hivyo hakukuwa nini? Hakukuwa nini?
Hakuwa Muislamu.
Alikuwa nini?
Yeye ndio Kristo. Yeye ndiye ameanzisha dini ya Ukristo.
Kwa hivyo ni nani?
Yeye ndio Kristo.
Kwa hivyo ni nani?
Yeye ndio mwanzilishi wa Ukristo.
Sijakataa yeye kama si Muislamu ni Mkristo kwa ufupi. Sio?
Hawezi. Okay, jaribu unielewe tafadhali. Usiweke maneno kwa mdomo wangu. Elewa vile nakwambia.
Alex, unaona unaobishana ndugu yangu, haiendi hivyo.
Au usiweke maneno, sikia kenye unaelezewa, sawa?
Sasa siwezi sitaki kusikia ile kitu unanielezea wakati haimo.
Sikiza.
Nataka kitu ambaye imo. Swali ni, hakuna kitu ingine. Swali ni, Yesu alikuwa Muislamu ama Mkristo?
Yesu hakuwa Muislamu.
Kwa hivyo alikuwa nani?
Si Mkristo. Yeye ndio mwanzilishi wa Ukristo. Sisi ndio Wakristo sababu tunamfuata.
Kaka nakuuliza Yesu, wewe hebu mpatie mwalimu mic. Mpatie mwalimu. Twende kwa Evans. Hapa tunabishana sana. Evans jambo.
Fiti.
Habari yako?
Fiti, fiti.
Unajua hapa hatujakutana kubishana.
All right.
Hapa tumekutana kuelimishana.
Yes.
Sawa eh?
Yes.
Alex yake anataka operation na walimu wa operation wako. Mimi sijafika huko. Ile swali tu nakuuliza ni ile mada mwalimu Hassan alianza. Yesu alikuwa Muislamu ama Mkristo?
Yesu alikuwa Myahudi.
Dini yake hiyo ni kabila.
Eh.
Nataka dini.
Wayahudi walikuwa na practice Judaism, which means Yesu pia ali practice the same.
Kwa hivyo ni nani?
Judaism.
Bado swali yangu hujaelewa.
Sasa sikia. There are more, kuna more than 10,000 religions on earth. Sawa?
Sijakataa.
Oh, chill. 10,000 religion more. So you can't limit to two. Huwezi limit kwa only Christianity and Muslims, Islam, kwa sababu there are more than 100 religions.
Aya, naomba kitu moja nikuulize.
Na time ya Wayahudi,
Sifai kuongea sana maana walimu wamefika, mimi mwanafunzi eh?
sawa.
Nakuuliza swali eh? Wewe hapa sasa, wewe dini yako ni gani?
Yes.
Mimi ni Muislamu.
Okay, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo. Yes.
Haya, nauliza hivi, wanaoingia unajua misikiti?
Yeah.
Na unajua nini kanisani unajua? Kwa hivyo unajua wenye kuabudu kanisa unajua ni wakina nani? Wanaokuabudu misikitini unajua wakina nani?
Yeah.
Asante. Wanaoabudu msikitini wakina nani?
Nyinyi Waislamu, Waislamu,
Sisi wakina nani? Waislamu. Wanaoabudu kanisani wakina nani?
Wakristo,
Kwa hivyo leo Evans ukiingia msikitini watu wote watasema Evans amekuwa nani?
nategemea, but ni
Ukiingia kuabudu msikitini hakuna cha kutegemea.
Ruto aliingia mosque, yeye ni Mwislamu.
Hajaingia kuabudu, ameingia mambo ya siasa.
That is the point. So ukiingia kwa msikiti, ya tulia tulia.
Kwa hivyo mimi nimesema wewe Evans hapana, hapana, usiende hivyo.
Ukiingia kwa msikiti haimaanishi ama
Nimeuliza Evans, ukiingia kuabudu msikitini, sijasema ushaingia.
sawa. Ukiingia kuabudu wewe ni Muislamu.
Ukiingia kuabudu watu watasema Evans ni nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Evans, mimi sahi nikiingia kuabudu kanisani watu watasema mimi ni nani?
Inategemea, but
Kuabudu, nimekwambia kuabudu. Nikienda kuabudu hivi, haya ni hivi, nikisema watu watasema mimi nimekuwa nani?
sawa, Mkristo.
Mkristo.
Generally,
Mpe mic. Luka 4:16, Yesu aliingia kuabudu wapi?
Inasema Luka 4:14 inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
4:16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia.
Mpe, ngoja mwalimu, unakimbia sana. Mpe mic.
Sawa.
Unajua siku ya Sabato ni siku gani?
originally ilikuwa Saturday.
Haya, mpe mic. Siku ya Sabato alifanyaje?
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Subiri. Sinagogi sio Kiarabu, sio Kiingereza, sio Kiswahili. Unajua maana ya sinagogi? Mpe. Sina time, mwalimu amekaa kwa mic, kwa meza.
Yes.
Sinagogi maana yake unajua ni wapi?
Yes. Msikiti ya Wayahudi.
Asante. Wanaoingia misikiti wakina nani?
Ya Wayahudi ama
Sawa, hata kama ni Myahudi, lakini wanaoingia misikiti wakina nani?
ya wapi? Waislamu.
Waislamu. Yesu aliingia wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu atakuwa nani?
Aliingia kufanya nini?
Sheikh Salim, pale tafadhali. Huyo mwingine kwanza, huyo operation fanya. Huyo nishamaliza knockout.
Aliingia kufanya nini?
Evans, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ungejibu hiyo swali before ukae.
Aliingia kuabudu, ilikuwa ni kawaida yake.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kawaida yake kuwa, unajua neno kawaida, as his own custom.
Sawa, endelea kusoma chini.
I think you understand English.
Yeah, very, very, very much.
Okay, Kiswahili maana yake kawaida, kama kawa, lugha yetu ya Gen Z.
Now, sawa. Sawa, kwa the same same verse, endelea up to the next chapter.
Yeah, point ni nini?
Point, tunataka tujue aliingia kufanya nini?
Kuabudu na kufundisha watu.
Alifunza nini?
Gani asome, leta tusome.
Yeah, hiyo verse next.
Alifundisha watu Isaia mahali amekuja kuwahubiria maskini na wafungwa. 4:14.
Inasema mwalimu, acha nianze 16 hapo chini.
Anza 16 Luka hiyo.
Acha nianze 14. Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ehe.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Akitukuzwa. Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Akitukuzwa na watu na misikitini, Nabii Isa akitajwa tunasemaje?
wote. Alayhi salam.
Alayhi salam. Angalia, anatukuzwa na watu wote misikitini. Twende, twende.
Unashika mic bwana, imekuwa tamu.
Umekuwa DJ?
Inasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa
Hey. Kama hivyo, mark the word, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, as his usual or custom, alikuwa akiingia.
desturi yake, ada ya mtu yani.
Ndio
Akasimama ili asome,
akasimama ili asome,
akapewa chuo cha nabii Isaya.
akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa.
mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenituma. Ndio we, ndio, ndio, ehe, mpe.
19.
Sasa niko na swali. Aliingia akasoma kitabu ya Isaya, akasema roho ya Bwana iko juu yangu, na akasema hiyo prophecy ni kwa Kiswahili, akasema hiyo prophecy, hiyo utabiri, yeah, iko imekamilika. So roho wa Bwana inamaanisha nini?
Roho wa Bwana manake Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
So Roho Mtakatifu ulikuwa juu yake.
Ndio.
Sasa nyinyi mnaamini kwa Roho Mtakatifu?
Mpe huyo Qur'ani 16:102. Nana ala khawata. Kunauliza mawe polisi.
Yana naenda kwa polisi unatupa mawe.
Wewe wapi wewe? Msikia hiyo sasa. Alafu nitolee aya moja wa Kristo wako. Thubutu.
Inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim, 16:102 nasema, sema Roho Takatifu, yani Jibril, ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwathibitishia wale walioamini
Twende mwalimu. Ehe. Ndio. Sema Roho Takatifu. Hii kwa haki ili kuwadhibitishia Waislamu.
na kuwa uongofu na habari njema kwa wanaosilimu.
Mpe.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Jibril.
Ameeleza hivyo wewe, Roho Takatifu ndivyo tunavyoamini.
Na Jibril ni malaika.
Eh? Kwani Roho Mtakatifu nini?
Jibril so which means no, it's not diversion.
Si ni malaika? Hiyo it is diversion. Angalia, it's a diversion.
No, it's just a question.
Angalia, don't use that. Boss, before you were born I was preaching.
Tumeongea na huyu. I know.
So tuende hivyo. Don't divert. Hapo ameweka kwa mabano Jibril, lakini aya imesema Roho.
Yes. Sawa.
Hebu muoneshe kwanza, muoneshe.
Sasa najua.
Hebu muoneshe.
Sasa ni swali ama.
Hebu mpeni Beni kiti.
Unajua ni mzazi.
Mpeni Boni. Angalia, don't divert.
Lazima no, I'm not diverting.
Tunazungumza je, Waislamu mnaamini?
Because Salim, wewe ni mzazi, sitaki kuargue.
Angalia, listen, Evans, I won't argue. I won't argue. I won't argue. Sitaki kuargue.
Yeah, so nisikize.
Maandiko yanasema Waislamu wanatiwa nguvu na Roho.
Ati
Wanatiwa nguvu na Roho.
Waislamu wanatiwa nguvu.
Kwani inasemaje hapo?
Hebu arudi. Nakuuliza hata kama anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Sasa no.
Siendi hivyo.
Yeah, a question.
You are
Because tumesema alienda kufanya nini?
hauendi hivyo. Hauendi hivyo.
Sasa
Umesema je, nyinyi Waislamu mnaamini na Qur'ani inasema tunaamini na Roho?
Roho Mtakatifu. Inasema Roho Mtakatifu huyo huyo ni Jibril. Sasa hasa ndio nakuuliza.
Hiyo sio pointi.
No, you have the point.
Pointi sio kuwa Roho Mtakatifu ni Jibril.
Yes.
That is not the point. I'm not an idiot, but I'm learned man.
So what's the point?
I have a PhD, Masters, NBA, binomo between abnormal.
What's the point?
You cannot defeat me, my friend.
Wewe. It's not about being, it is about seeking the truth.
You see, don't take me like a dunderhead or a small animal called Vatican.
No, tunatafuta ukweli. Because sasa unakuwa salty.
No, I'm not of that kind. If you have, listen, no, what you are bringing childish argument.
Because the truth is being together. We are exposing. No, it's not a childish.
No, you are bringing childish argument. You are asking a simple question.
No.
You Muslims, do you believe in Holy Spirit?
Acha arudie. Yes. Yes.
And then I quoted a verse mentioning Holy Spirit.
Yes. Yes.
Whether it's Jibril or not, the point is, do you believe in the Holy Spirit? That's the point, my friend.
Now, because the point is that we want to find the truth.
Listen, Alan. Listen. Listen, Alan.
Because it's
If you think you are clever in the first prefix, then I'm so clever in the third suffix.
Evans is that. No problem. We just tunataka tu kusoma kitabu.
Don't try to joke me.
If you believe that the Holy Spirit is Jibril,
Huyu anatubeba nini bana? Okay. That is not the point.
it is not it.
The point is not whether Jibril is the Holy Spirit.
No, which means Jesus is not a Muslim.
Chukua mic.
Jesus is not a Muslim. He wasn't even.
Chukua mic. Alex. Wewe ulikuja hapa ukiwa mzima, saa hii wewe ni mgonjwa. Inna lillahi. Huyu jamaa alikuja hapa akiwa kidogo kidogo afadhali afadhali. Saa hii amekuwa inna lillahi. Mleteni maji ya kunywa. Jamani, watu walete maji mbili tatu hapa, moja mpeni ya kunywa. Katika Uislamu pia kuna ikrama. Alex, habari ya leo?
Salama salmin. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe naye.
Ehe. Nawe pia.
Sasa naomba tusome Wagalatia ya kwanza 13.
Kwani kuna Galatia wa pili?
Sura ya kwanza
Oh, hii mnatuchanganya. Hawa Wakristo wakijanga hapo wanafikirianga tulikula pesa ya duksi ama? Aya, Galatia kwanza
13.
13.
Inasema mwalimu, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Inasemaje chap chap? Maana ndio katika dini ya Uyahudi.
Kwa hivyo tunaona Paulo alikuwa katika dini ya Kiyahudi.
Ndio.
Kimila pia Yesu alikuwa katika dini ya nini ya Kiyahudi, sawa? Hata Yesu mwenyewe alikuwa Myahudi, sawa?
Ni sawa, ninakubaliana na wewe.
Lakini hatuwezi sema Musa alikuwa Myahudi.
Subiri, subiri, subiri. Tusiende tu tutubishane. Mtu uliyetoa anaitwa nani?
Paulo,
Na tunazungumzia nani?
Yesu.
Kuna andiko alikuwa katika mila ya Kiyahudi.
Haya, tusome basi Kumbukumbu la Torati 26 aya yake ya 5.
Sawa. Nakupatia Ibrahim ameshaingia, maana naona ndio alikuwa daktari yako. Juzi alikufundisha English, anauliza how if unasema question, akakuingiza mzima mzima. Sasa soma hiyo. Mimi sitaki mambo mengi.
Kumbukumbu la Taurati
Ngapi ngapi?
I don't know why angalia Waislamu tu ndio watu peke yake. If you ask them a verse, anakupa direct. Kama haiko anakupeleka kwa hadithi. Hakuna kupiga kona kona. Hakuna kupiga kona kona. Hajui atakwambia hajui. It's not shameful. Nobody knows. Oh, naambia Waislamu mshuke nyuma kidogo tupate nafasi. Tafadhali tushuke tukae nyuma hivyo tupate hii uwanja yetu ni yote. Ni yetu yote. Tusiingie mpaka tunafinya nafasi inakuwa ndogo. Na hii roli sijajua ni ya nani, na nilisikia hawa ndo wanasema hawataki itolewe. Tuna kijana huwa anatutolea. Nao walisema hawezi toka, wana haki na hawana haki, wamekuja kutuchokoza. Ila tukifungia macho wanatuona sisi hatufai. Siku tutakula hiyo biskuti kama sadaka ndo watajua. Twende.
Inasema 26:5 kitabuni cha Kumbukumbu la Taurati.
Changamka.
Nawe ujibu ukaseme mbele ya madhahabu ya Bwana Mungu wako, mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi.
So ukisoma hiyo aya, Mwenyezi Mungu anaambia
Angalia kwanza, rekebisha. Tulisema hakuna aya kwa Biblia. Sema andiko. Aya ni za Qur'ani tu zilizoteremshwa. Hayo ni maandiko, watu wameandika, sio aya. Aya na andiko ni vitu tofauti. Ema, unataka kukufundisha Kiswahili?
sawa.
Andiko,
Sawa, kutoka kulingana na hiyo andiko yenyewe, Waisraeli wanaambiwa waseme nini?
Very good.
Baba yao alikuwa Muarami, yani alikuwa Aramaic, sawa? Alikuwa anaramea kwa kimombo, sawa?
Ijasema mwara, anasema alikuwa Mlami. Mlami manake mzungu.
Tusiende hapo, tusitanie hii maneno tafadhali, ni maneno serious. So my father, your father was, you shall say, my father was a wandering Aramean. Sawa? Tunajua Yesu alikuwa anaongea ki Aramean, ki Aramaic, sorry.
Lakini sasa unanishangaza.
Sikiza, sikiza.
Sikiza kidogo.
Yesu alikuwa na
Wacha nikufundishe. Israeli ama Ibrahimu ndiyo baba ya Israeli, si ni kweli? Manake alimzaa Isaka, Isaka akamzaa nani?
kweli kabisa. Yakobo.
Yakobo ndo akazaa. Israeli sio kabila.
Ni Yakobo
Israeli ni watu. Israeli ni mtu akazaa watoto 10 na ngapi?
12.
12. Na baba yao au babu yao original alitoka nchi inaitwa sai Iraq. Alikuwa ni Mtigre. Kama hujafahamu.
Ati Mtigre. Ai, Tigre wako hapa Ethiopia bana. Hao ndio Tigrinya.
Sio Mtigre wale watu
Tigris. Tigris.
alikuwa ametoka kwa hiyo mto.
Yeah. Hiyo area ya Tigris.
Wale jamaa wa Abdallah Öcalan wanaitwaje? Makurdi. Ni Mkurdi, ni Mkadish.
Wacha tusikie alikuwa nani?
Ngoja, subiri. Na angalia, subiri.
Mwanzo 14:13.
Ukoo wa Ibrahimu ni Makurdi. Ni Mkadish. Sijui kama unanielewa, ametoka River Euphrates. Kwao kwa kina Ibrahimu mahali amezaliwa ni east of Baghdad, 30 kilometers from east of Baghdad. Kama historia hujui nitakufundisha. Na yeye ndiye amemzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa. Na wewe unajua Makadish wanaongea lugha gani?
Kadish. Saizi wanaongea Kiarabu.
Very good. Sasa haya andiko likuwa tu, hakuna kubisha. Alex, wewe ni mtu ambaye you are a learned someone that you need to be respected in the society. Kwani wewe kutuambia tu dini ya Yesu alikuwa Muislamu utakuwa umekufuru?
Shukran. Hiyo ni Qurani inasema.
Au mfano basi tuache.
But historically he was not a Muslim.
Basi ukituambia tu alikuwa Mkristo utapigwa na mawe?
Yesu. Okay, nitakuwa nimekosea. Historically nitakuwa nimekosea.
Kwa hivyo hakukuwa Mkristo.
Yeye ndiye ameanzisha dini ya Ukristo.
Yeye ameanzisha.
Yeye ndiye ameanzisha.
Yeye wakati natuambia Paulo na Sauli wakakwenda Antiokia kwa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja, wanafunzi wakaitwa Wakristo.
Yeye ndiye anaitwa Kristo.
Kwanza wapi?
Hiyo ni Matendo ya Mitume ile 11:20.
Ndio. Wakati huo Yesu ako wapi? Matendo ya Mitume, wakati huo Yesu ako wapi?
Yesu alikuwa mbinguni sasa hivi.
Alikuwa mbinguni. Kama yeye ni mwanzishi, bila shaka alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Na wengine 70, sawa?
Ya kweli kabisa.
Walikuwa Wakristo?
Walikuwa wanafunzi that time. Walikuwa disciples.
Oh, they were only disciples.
Yeah.
Hawakukuwa na dini. Lakini how do you see?
No, dini yao ilikuwa Judaism that time.
Listen, listen. No, they were not Judaism.
Judaism.
Listen. Wewe sasa nataka kukupatia mtihani.
Ndio.
Mtu mmoja Amekuja na noti ya 1000 original anakuletea, na mwingine ameshika noti ya 1000 fake counterfeit, utachukua gani?
Original.
Kwa nini uchukue original?
Sababu hiyo nyingine ni fake.
Very good. Qur'ani iko wazi inatuambia Yesu dini yake ni gani
Inasema ni Muislamu.
na wanafunzi wake ni wanani.
Waislamu.
Ingine inakuja na counterfeit ijui, wewe utafuata gani?
Usiseme ni counterfeit. Historically Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwaipatana na Yesu.
Ngoja.
So there is no historical evidence ya Muhammad kupatana na Isa bin Maryam.
Sasa tuseme hivyo ndio. Very good. No. We are. And this one of the miracles, this one of the miracle. First of all, he was unlettered prophet who cannot read nor write.
All right. Quran 7 157, yeah.
Like, listen. Alikuwa unlettered prophet na mascholars wote wamethibitisha, hata wasiyekuwa Waislamu, si ni kweli?
Yeah. Kweli kabisa.
Na yeye alikuwa hawezi kusoma wala kuandika. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema alikuwa illiterate, si ndio?
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ama nimekosea?
Ni kweli.
Sasa ikiwa alikuwa illiterate hajui, na anakuja na maneno kama haya, akaulizwa vipi, akasemaje? Ufunuo ameletewa na akaeleza Qur'ani namna ilivyopangilia, ikaenda sawa sawa, ikasema kana nasu umatan wahida, watu wote walikuwa wa dini ngapi?
Dini moja.
Ambaye ni baba yetu Adamu aliyekuja nayo, kwa sababu Mungu hawezi kuomba. Do you think we are clever than God the creator the Almighty?
We cannot be.
How can God create a man without a structure?
Structure gani tena?
Eh?
Tayari ako na structure ya mwili.
I don't mean that structure ya mwili. Anaweza kumuumba mwanadamu amwache akaishi kama mnyama.
Ukisoma Warumi 1 kuanzia 18, Mwenyezi Mungu anasema
Ngoja kidogo. Wachana Warumi. Nisikize, Alex, let us just reason, let us use logic.
ni sawa, ni sawa.
Wacha ta maandiko.
Yeah.
Mungu amuumbe Adam alafu amweke kwa dunia akae kama mbuzi na wanyama.
Ukisoma Warumi 1:18 fikisha hadi 32 inasema, wacha ndio kujibu.
Ngoja, hebu sikiza kwanza. Wachana na hiyo, nijibu.
Inasema Mwenyezi Mungu amejidhihirisha kwa zile vitu ametengeneza, ambapo hauna excuse kusema hakuna Mungu.
Sijakuuliza Mungu that is not the, ngoja.
Sawa?
Wewe hebu nikuulize.
Conscience yako inakuhukumu.
Hebu sasa wacha nitumie logic nikuoneshe sasa. Umeshaona mbuzi akijificha kwenda kukojoa ama kukunywa?
Anakojoa tu.
Kwa nini?
Sababu haoni ni mbaya.
Na
Kwake si mbaya. Mimi najificha.
wewe ukitaka kwenda shamba la Edeni unafanyia kwa barabara?
Hapana.
Kwa nini?
Sababu naona ni mbaya, ni tabia mbaya, yani ni kufunzwa yani.
Kwa nini nakuonesha? Kwani wewe sina mnyama tu tofauti?
Ni kufunzwa,
Kwa umefundishwa, hata wewe bila kufundishwa huwezi kufanya, si ni kweli?
unaweza.
Eh?
Kama hujafundishwa na mzazi unakunia tu.
Umeshaona watu wakiwa shamba la Edeni kwa barabara na wewe unaangalia.
Unaweza, unabiela tu mahali popote. Kama hukufundishwa unafanya tu hivyo.
Kama wewe unaweza, basi ndio Mungu amekufananisha na mnyama. Mpe huyu. Mpe huyu. Sirak.
Yes.
Habari yako?
Sana.
Nasikia mmevamia Iran.
Sisi.
Easy eh?
Sisi.
Eh.
Na si bado tuko na yetu hapa Nairobi, na Iran nitafika saa ngapi?
Eh? Swali gani unayo? Kama Mungu, jamani, nataka kumalizia na ninashuka. Mwenyezi Mungu hawezi kumuumba mwanadamu bila kumpa mfumo. Nikisema structure maana yake ni mfumo. Ndio maana Mungu akateremshia amri, sheria na hukumu, kwa sababu we are different from animals. Mungu akatupatia akili, tukatengeneza nguo, tukavaa nguo, tukatengeneza gari. Umeshaona punda wametengeneza gari? Sababu hawana, ni nature yao. Kwa hivyo Mungu hawezi kuwa alimlete Adam kisha akamwachilia kama mnyama. La, alikuwa na mfumo, alikuwa maana yake na dini. Dini maana yake ni mfumo ama njia. Mungu alitaka Adam alayhi salatu wasalam na kizazi yake wakae katika huo mfumo, katika hiyo njia, katika hiyo dini, katika kumwabudu na kutekeleza sheria na amri. Ndio wakapewa mambo mangapi? Mawili. Wakapewa maamrisho na makatazo. Ukaambiwa usivute bangi, lakini kunywa juice. Usiibe, lakini fanya kazi. Usizini, lakini oa. Ukapewa maamrisho na ukapewa makatazo, maana wewe sio mnyama. You are super unique. Allah anasema laqad karamna li bani adama, tumemtukuza mwanadamu kiwango cha kuwa mwanadamu akitengenezea anakuwa bora kuliko malaika mbele ya la ilaha illa Allah. Unataka kujua?
Nabii Muhammad amekwenda, ndio tunaposema ashraf khalqi, mbora wa viumbe. Mtume Muhammad ameenda mpaka sehemu hajafika huyo malaika, raisul malaika au Roho Mtakatifu Jibril alayhi salatu wasalam, katika Sidratul Muntaha. Inakuonesha vipi mwanadamu ametukuzwa, amewekwa mbele, amejengwa na Mwenyezi Mungu katika viumbe vyote. Mungu akamtukuza mwanadamu. Malaika hawana maamuzi, malaika imani yao iko pale pale. Mwanadamu inapanda na kushuka. Mwanadamu ameumbwa afanye ibada, si nyuma na malaika. Malaika kazi yao wanachukua tu amri. Sisi tumepewa amri na makatazo. Malaika hawana hiyo, they have no choice, but wamewekwa kwa njia moja. Tukawa better than malaika ikiwa tutakuwa ni wacha Mungu wazuri, watu ambaye wako karibu sana. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika wanadamu kuna waliyullah, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijum minadh-dhulumati ila nur. Wajipenzi wa Mwenyezi Mungu Allah amewachagua huwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru, lakini makafiri wanatoka katika nuru na kuingia katika giza. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na cheo, ana umbile, ana mfumo. Ndio maana kukakuja manabii na vitabu. Mbona vitabu havijapelekewa wanyama na mbuzi na kondoo na monkey? Ni mwanadamu tu kuonesha daraja na mapenzi yake Mungu anaimpenda. Lete swali. Alimayo amefika. Ajabu leo. Haya, lete swali nikupe mwalimu.
Mwalimu, na swali ndogo, tunaona walimu wako wengi hapo hapo.
Ndio.
Nimeona umesema mwanadamu aliumbwa na akaonyeshwa njia na mfumo.
Ndio.
So inamaanisha Adam akiumbwa tayari alikuwa ashapatiwa njia, mfumo na sheria yenye alikuwa anafai kufanya.
Ndio.
Sasa wakati Adam aliambiwa usikule hii matunda na akakula, alikuwa kwa njia gani? Ama bado alikuwa hajapatiwa mfumo na akaamua kuenda kinyume na Mwenyezi Mungu?
Sheikh Ibrahim, siongezi kitu. Najua huyu ndo sasa mwalimu wenu tiba. Huyu ndio daktari mkubwa. Sisi wengine tuko hapa tunawasikiza. Dokta mkubwa kabisa, operation yake ni 1 minute out. Na pia Alimayo amekuja, umemwona? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza swali lake nitajibu, lakini kwanza nimueleze mambo vile iko. Hebu mpe mic. Patia ule ule ule. Ule jamaa alikuwa anaongea juu ya Yuda, juu ya Israeli. Unajua Mwenyezi Mungu anafanyaga mambo yake yote. Waisraeli wote kwanza ni kondoo. Unakubali ama unakataa? Mpe mic.
Tunajua hata ukisoma Qurani sura ya ngapi? Ya 5 ya 60 inasema walibadilishwa wakakuwa nini? Wakakuwa nyani na bado wakakuwa nguruwe.
Na kuuliza
Kwa hivyo mnaweza sema kitu yote.
si.
Walikuwa kondoo kumaanisha walikuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe hawa
Yaani si ati ni kondoo mnyama. Wako na tabia za kondoo, ni watiifu. Kuna kondoo na mbuzi
umemaliza. Hawa ambao walifanywa manyani walivunja amri ya nani?
ya Allah.
Katika kitabu cha Mhubiri 3:20, nenda ukasome nyumbani. Wote ambao wanakataa kushika amri ya Mungu na kufanya maneno kinyume na Mungu alichowaamrisha, Mungu anasema aliwafanya maumbwa wote. Sasa mimi siko hapo.
Haya, umbo kwa Kiebrania inamaanisha goim.
Subiri. Subiri kidogo.
Goim ni gentle.
Subiri.
Sawa? Sasa hiyo tu clarify kwanza.
Okay. Mimi niko hapa. Israeli ni kondoo ama si kondoo? Walioasi, wasioasi, wote wao ni nini?
Hao ni binadamu lakini wako na tabia za kondoo. Ni watiifu.
Wewe ni wa nini?
Ni watiifu.
Hiyo ni maneno yako, mpe. Yeremia 56.
Yeremia
56.
inasema, Yeremia 56 inasema mwalimu, 56 inasema mwalimu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. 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 Kwa maana aha. Hiyo ni moja. Kitabu cha Hosea. Yaani mpe tu mic. Israeli wakaitwa kondoo. Hawa ambao ni Waarabu, wafuasi wa Ismaili, waliambiwa wao watakuwa kama nini?
Kondoo.
Hapana.
Nani unasema kwa Qurani ama?
Ismaili katika Biblia.
Aliambiwa atakuwa kama punda mwitu.
Punda mwitu maana yake, mpe sasa mimi nikufundishe sasa. Kondoo maana yake ni mnyama mjinga sana. The sheep is one of the stupid animals in the world. Wewe weka kamba hapa, kondoo mmoja akuje aruke, wengine halafu uondoe kamba, wengine wote watafanyaje? Na kondoo bila mchungaji amefanyaje? Anapotea. Punda mwitu maana yake, if you read in the Bible encyclopedia, is a person who defends by himself, who depends by himself. Anajitegemea na yeye ni shujaa, haogopi, hajali, anakwenda mbele. Sasa Mungu akawaita hawa Waarabu, akawaita pamoja na kizazi cha Ismaili ambao Waislamu, akawaita punda mwitu, maana wanajitegemea, mashujaa. Mungu akaita Waisraeli kondoo, maana bila mchungaji, ndio Yesu anasema kondoo bila mchungaji imepotea. Sasa Israeli ni kondoo, Amerika ni wachungaji wao, wakiwawacha dakika 10 wameishia. Nafikiri unanielewa. If they leave them for 10 minutes, they are doomed, they are finished. Because they don't. Ameuliza habari ya Adam. Mungu akampeleka Adam katika Eden. Sasa Mungu amekupa akili na akampa Adam akili na akampa amri usikule ile tunda. Baada ya kukula yeye na Hawa, baada ya kukula lile tunda wakajua kwamba wao wamekosea Mwenyezi Mungu, wakatubu kwake Allah, wakatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akawasamehe, kwa sababu wanadamu wote wamefunuliwa. Sitakujibu kwa Quran. Kumbukumbu la Taurati 29:29. Mambo yangu inakuwaga game short. No hitting around the bush.
And that is English.
Yes, we are hitting the nail on the head. Yes.
Inasema mwalimu 29:29, mambo ya siri ni ya Bwana
Aha. Mambo ya siri ni ya Mungu, Mungu wetu.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa
Lakini mambo ya ufunuo ambao aliyopatia manabii watuletee ni yetu sisi
ni yetu sisi na watoto wetu milele.
na watoto wetu milele. Sasa Mungu akampa Adam pamoja na sisi, akatukumbusha. Akatukumbusha nini? Suratul Dahr, sura 76 aya ya kwanza. Hal ataa ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hapo sisi tunamaliza tu mambo yetu wa hafahmena hadday rabaan, yani fahmina hadday rabin anaka waan sheegnay waanay dhamaatay. Saas miya? Jeebkaaga ilaali. Ha, twende.
76:1, hakika
Aha. Hakika
ulimpitia binadamu.
ngoja kidogo, gaariga iska daaya, waryaa, gaariga iska daaya, idinka khalad kale oo jidka taagan xaggana soo durba, idinkana hoos u dhiga, xaggan oo dhan meel la taagto.
Inasema mwalimu, baada
76.
audhu billahi min shaitani rajim, hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu
Naam, hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu,
katika
ulimpitia wakati mrefu, wakati mrefu before you became what you are. What were you? No other book in the world of religious scripture can tell you except the Muslim. Except the Quran. That is one of the miracles. Suratul Muminun, usifungue aya 13. Laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyo Adam aliumbwa kwa udongo. Laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Min sulala means the filtered soil, the productive soil, the best soil. The soil that is so productive. Calcium, you have it. The soil have it. Carbohydrates in the soil.
Proteins in the soil. Without all those products, it can never grow. It can never be what it is. Kwa hivyo lazima uelewe vizuri vile mambo ile. Kisha thumma khalaqna nutfata alaqa fakhalaqna al-alaqa mudgha fakasawna al-idham. Baada ya hiyo yote, hiyo process yote wewe kupita, thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsana al-khaliqin. Thumma ba'da dhalika lamayitun. After, angalia vile Qur'ani inaleta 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 inaleta, unasikia raha ndani ya roho. Lakini Biblia inakwambia hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, yote yalifanyika kwa neno. Story tu, hata mimi naweza tengeneza yangu. Hapo mwanzo kulikuwa na kiti, na kiti alikuwa kwa seremala, na seremala mwenyewe kiti, na ni fundi. Balai. Waxaan ajaib. Wale maliza aya, sitaki kupoteza time. Ile inataka wale
Hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahari,
ndio salamu, sijakuona. Aha.
hakuwa kitu kinachotajwa.
Hakuwa kitu kinacho, it was nothing. Just a drop of water. Hivi. Manii kadogo tu. Hivi. Ndio Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano nne. Mwanadamu wa kwanza Adam. Mungu anasemaje?
Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni.
Binadamu ndio kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni. Baada ya Mungu kuumba, basi ndio akamleta binadamu. Hata huyo Yesu mnasema alikuwa story. Ya Mungu anatuambia katika Quran Suratul Imran aya 59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hali ya Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama ya Adam. Mungu alisema kuwa akawa. Anamtaja Adam katika Quran mara 25. Anamtaja Yesu katika Quran mara 25. Yesu, Adam herufi tatu, Isa herufi tatu. Ukisema hii ya unaweka ile inaitwa ile hivi inaitwa ile shadda unaweka tena ni herufi. Yaani mambo inaingiana tu. Qurani is not a book to joke. Ambia huyo Almayo. Hii Quran ndio Mungu akamuumba Adam. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ndio Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano nne. Mwanadamu wa kwanza Adam, bila baba bila mama, pasina mwanamke pasina mwanamume. Mwanadamu wa pili Eva, kwa nguvu zake akamuumba kutoka kwa mwanaume pasina mwanamke. Watatu Yesu, bila mwanaume kutoka mwanamke. Wa nne mimi na wewe. Unajua mama na baba walifanyaje tuko hapa. Hii watu hii wataelewa wapi? Hakika fahmi. Lakini masuulada anakina saaranta. Ina
Inasema mwalimu,
ndiyo babu. Xaq baad haysataan, masaajidada la fadhidaan intaad dadka usoo bixin lahaydeen. Waan hurdnaa hurda. Aha.
Asante, nina swali tu kidogo.
Ndio nangoja swali.
Sawa, nisomee Quran alafu Biblia verse moja moja tu kwa sababu ya time.
Haya sawa. Haya mpe asome.
Qurani 95:4.
Haya, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yani anataka ile mahali Mwenyezi Mungu amemsafisha, amemuondolea mzigo Nabii Muhammad. Msome. Nimeshamuonea 18. Wacha asome 9:4.
bila shaka tumemuumba mwanaadamu kwa umbo lililo bora kabisa,
Aha. Asante. Aendelee.
alafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini.
Ila wale wenye kuamini na kutenda mema watakuwa na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Leo umebadilisha eh? Haya, aha. 95.
95:4.
Sawa. Suratul Alaq. Haya, aha.
Tafadhali kidogo umeongea, rudia hiyo 4 wasikie.
Haya, rudia tena.
Suratul Tin inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa, alafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini, ila wale wenye kuamini na kutenda mema watakuwa na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Aha. Suratul. Aha. Aha. Aha.
Asante. Hapa Allah anasema tumeumba binadamu kiumbe aina gani? Bora. Sawa? Huyu Allah tu tena anasema tumemrudisha huyu binadamu akuwe chini, sio hata chini, chini ya machini. Mimi pande yangu kwa Biblia tunajua aliyeangusha binadamu ni shetani, lakini hata hapa kwa Quran Allah anasema tumeumba kiumbe bora. Hiyo kiumbe bora tena Allah akashukisha binadamu akuwe chini kuliko chini. Kweli tumekuwa chini kuliko chini. Alikuwa ametuumba kiumbe mzuri, sote ni menye dhambi. Sasa angalia sasa, hiyo dhambi ndio anatupeleka kwa moto wa milele, lakini tena Mungu ametengeneza njia. Nisomee Warumi 6:23.
Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali
Kwa maana ndio bali
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Umeshinda kusoma. Mungu akufungue macho.
hapa ndio siri. Kwa hivyo wacha nitakupea.
Mpe.
Wacha kufukuza mtu mwalimu, unaharibu mahadhara yake.
We, mpe mic. Mpe mic arudie andiko. Hajashindwa kusoma.
Haya haya,
Wewe ile kitu unasema isomwe ndio inasomwa, alafu unataka kugeuka geuka. Usikuwe wewe kamilio.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, paji la neema atoalo Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Angalia sasa. Nyinyi wote hata Wakristo na wenye macho na wenye akili, muoneni Almayo. Unajua mimi siko hapa kwa sababu ya kubishana. Kama wewe unataka ubishi, mimi nitashuka. Wacha nifafanue aya aliyotoa katika Qur'an.
tafadhali mwalimu, wacha mimi ndio nimetoa, nitakuachia.
Wacha nimsomee
Siyasome basi.
Wacha
kwa
Ngoja kidogo. Ametoa aya gani?
Warumi 6:23.
6:23 asome,
Imeandikwa nini?
Wacha nimsomee.
nisomee hapa.
Almayo kama ni pasta, mimi niko hapa. Ubishi mimi ndio kiboko.
Wewe najua tu asome pole.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Haleluya. Kama Wakristo wako hapa.
Asante. Sasa swali ni hii mwalimu, sasa swali yangu ni hii. Allah aliumba binadamu kwa utukufu, tena ameshusha binadamu chini ya chini. Huyu Allah, mi najua shetani ndio ameshusha binadamu. Kwa Kurani ni Allah mwenyewe, hata anadai shetani amefanya nini, lakini kuja kwa Biblia sasa, hiyo kushusha ni dhambi. Sote tumefanya dhambi, utukufu ya Mungu imepunguka, bali karama ya Mungu kwa Bwana Yesu Kristo. Mwalimu, wewe na hii umati inasimama, tafadhalini. Dhambi atakupeleka jahannam. Aminini Yesu Kristo, ukuwe na uzima wa milele.
Tumemaliza. Hadisi hapo.
Takbiri Waislamu.
Usichukue mic.
Haya
Subiri kabisa.
haya
Hapa mimi nikiwa statement police station.
haya, Police station hakuna hapa, ongea tu maneno.
Habari, subiri, hatutaki habari yako ya kichwa.
Naam.
Sikiza maneno yangu.
Yeah.
Statement ukitaka unaenda police station kuandika. Ukitaka habari unaenda unaita watu wa Citizen ama KTN. Ukitaka story unaniita, tunaenda hapa Hashkis tunakula half Paris. Hapa mimi nataka maandiko. Funga hiyo Quran. Funga hiyo.
Swali ni kwa Quran.
Subiri.
Haya.
Swali yako nitajibu.
Haya.
Funga hiyo Quran na Biblia. Mimi sitaki maneno ya uongo. Kwa sababu gani? Methali 19:5. Mpe mic akusoma.
Unaenda Methali 19.
Mpe kwanza.
Jibu swali nimeuliza hii umati waelewe.
Ndio hiyo sasa.
Usiepepe hivi.
Mpe mic.
Haya Methali si yako, fungulia ye.
Mpe mic.
Nami nitakuelekeza alafu utachoka.
Mpe mic. Methali 19:5.
Mike ni yako.
Methali 19:5. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Nataka uwe shahidi wa kweli.
Mithali
19:5.
inasema 19:5, kitabu ni cha Mithali.
Mimi naenda kiprofessional. Mimi naongea kama wewe unadanganyaga watu kanisani, hiyo ni story yako. Kelele kelele huko kanisani. Hapa maandiko. Sikia.
Inasema mwalimu, shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa,
Aha. Aha. Shahidi, ngoja kidogo. Shahidi wa uongo hakosi atafanya nini?
taadhibiwa.
Ili Almayo asiwe shahidi wa uongo na kudanganya watu ya kwamba Qur'ani imesema. Nataka andiko kwa Biblia na katika Qur'an ambayo inasema anayeshusha mtu chini ni shetani. Andiko.
Urudie hapo hapo mahali nimetoa. Wacha kuepa, tulia. Mwalimu tulia tafadhali. Tulia, tunaongea mbele ya watu.
Subiri, subiri, subiri.
Usinizuie, nitakujibu sasa.
Siko katika ubishi. Ukileta ubishi mimi nakaa chini.
Aha, haya nimetoa.
Subiri. Unataka nikae chini?
Hata ukikaa afadhali sasaka achukue kama umegopa. Kama umegopa, kaa vijana wako umpatie sasaka nimsalamie.
Mpe mic asome.
Kwa hivyo sura nimetoa utoe, nisome, huyu atakuwa nani?
Mpe mic. Mpe mic.
Nimwambie.
Nauliza swali. Ukisoma jambo kwanza unaanza juu. Soma hiyo Suratul Tin. Anza juu. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albalad.
Waturi sinin wa hadha albalad alamin
Amin.
laqad khalaqna al-insana. Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Unajua, ngoja kidogo. Unajua, wacha tu. Nikiongea watasema natukana. Ungekuwa unatumia maji, akili ingekuwa iko sawa. Soma.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na hapa kwa tini na zeituni, chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu wenye amani,
Ndio. Aha. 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 Endelea. Aha. Nani? Asante. Kwa mji huu
kwa mji huu wenye amani Makka alipopelekewa utume Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ambao ni Maka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Bila shaka tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa,
Bila shaka. Aha. Subiri, subiri kwanza. Unajua mimi kila siku naongea. Almayo anatoka hapa Moyale huko. Nilikuwa naomba mumfundishe Kiswahili. Hapa Mungu anasema kuna umbo. Nini maana ya umbo? Bana binadamu. Nini maana ya umbo? Unaelewa mambo ya maana ya umbo? Tuendelee bana.
halafu tukamrudisha kuwa chini kuliko walio chini,
Alafu tukamrudisha chini kuliko walio chini. Maliza.
ila wale wenye kuamini na kutenda mema.
Ila subiri. Ila katika Uislamu there is a phrase in the religion language. Even when you go to the Bible school, kuna kitu inaitwa deny and accept. Kukataa na kukubali. Wama arsalnaka Illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ila inafuta ile ingine. Yesu anasema katika Mathayo 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
28:19.
Mwenyezi Mungu anasema hapo alimuumba Mwenyezi Mungu, anasema Mungu aliumba mwanadamu kwa umbo ulio bora, ila nini? Soma sasa.
Inasema ila wale wenye kuamini na kutenda mema
Wale wenye kuamini na kutenda mema
watakuwa na ujira usiokwisha,
aliwaumba umbo bora, watakuwa na ujira usio. Endelea.
na ujira usiokwisha unaoendelea maisha.
Aha. Tunaendelea maisha, maana yake hii inazungumzia habari ya janna. Twende basi.
Basi ni lipi likupalo?
Unaona sasa, ila wale waliamini. Kwa hivyo wale wasioamini kama kina Almayo, Allah atawafanyaje? Sijui ni lugha gani. Kisha akaenda akatoa Warumi. Warumi ni habari ya Paulo. Sisi tunamuuliza Yesu, Yesu, watu wanapata uzima kwa maneno yako ama kwa damu yako ama kwa kifo chako? 17:3 Yohana. Nimemaliza, mimi nakaa chini. Mimi siko katika ubishi. Ule ako na akili ore moge aramenya uhoro uria ndiraria eke amenye haha tutiraria.
Hivyo ndio unahepa. Wacha kudanganya.
Unajua Almayo is not my class. Almayo is not my class. He can't speak English. He doesn't know how, he can't understand anything. He is not my, ye bado hayuko klasi yangu. Kwa hivyo huwezi kuweka giza na nuru pamoja, haiwezi kuwa, itakuwa haiwezi. Soma haya.
17:3 Yohana.
Ndio unaona mimi sibishani. Almayo is not in the class of the Muslims. Like, mtoto mdogo anamshinda akili. Twende.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndiyo huu
Yeah. Na uzima wa milele ndio huu. Ili upate uzima wa milele sio kwa damu ya Yesu wala balaa. Twende.
na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu uliyemtuma.
Wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Aha. Ili upate uzima wa milele, unajua Mungu ni ngapi? Moja, tena wa pekee. Nini maana pekee? What is the meaning of the word only in proper English vocabulary? He doesn't have a brother. In English, we say he is mono. That is why they call the Muslims the monotheism religion. Ninakwambia hii yote hawezi elewa. Unajua ukikula tu, ukikula tu, ukikula tu, sadaka sadaka, ukule tu, akili inapotea. Kama kanyiri. Ha? Kama nani?
Kanyari.
Kanyari. Panda mbegu ya sotatu ama 377. Kwa hivyo sisi Waislamu hatuna tabu, tunasoma. Na wazungu wanasema empty devils make quite a lot of noise. So we don't want noise, we want facts.
Umehepa sura hiyo. Napata
Chukua mic, Sheikh Salim. Unajua wewe ndio unajua katika kanisa unafundishagwo miezi 6 kupiga kelele tu.
Na huyu hajafika.
Sasa ongea naye.
Alimayo sio pasta. Alimayo kinachomsumbua ni njaa. Samahani kusema hivyo, kwa sababu kama angekuwa pasta angeenda college ahitimu, atawadhwe awe. Lakini pasta ya Kiamaiko kesho unaamuka hata una udhu unakuwa pasta, hiyo sio pasta. Ampe maiki. Alimayo, lakini hiyo ni maneno yetu mimi na wewe. Wajua ni mwalimu wangu.
Naam, najua unanichokoza.
Na kubipu.
Lakini hata hivyo wewe ni bado mwalimu yangu. Nakubali kusema kweli. Huyu anajua mahadhara bwana. Okay. Mwalimu, tunasikia kitu tumezungumza. Mimi swali yangu.
Ndio.
Naona kwa hii sura nimetoa 95 verse 4.
Allah anasema, anayesema ni Allah, si ndio?
Ndio kabisa, sadakta.
Kamili ya. Anasema tumeumba binadamu kwa umbo bora.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Alafu hiyo Allah kama iko na ulimi ya pili, kwa hiyo verse moja tu anasema tumemshusha binadamu tena ikuwe ni chini ya machini.
Ndio.
Aliyeshusha hapa binadamu ni Allah ama ni shetani ama ni nini?
Ni Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ndio.
Hii Mungu yake kazi yake ni hiyo. Ndio nimekumwambia kwa Timotheo. Tafadhali nisomee Timotheo 5:2-5 utajibu.
Ngoja tujadili ya Qur'an. Ngoja kidogo. Hii ya Qur'an iko sawa.
Ndio.
Sisi tunaona ni kweli.
Ehe.
Mungu akasema, au Mungu ya Biblia anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kila mwaminie asipotee bali awe Ngoja, asante, asante.
Ya pekee Yesu Kristo na uzima milele. Hiyo neno haibadiliki. Naam.
Aliyemtuma Yesu auawe msalabani nani?
Si ni Baba mapenzi yake
Baba. Kuua ni mzuri au ni mbaya?
kuua badala ya binadamu.
Kuua ni mzuri ni mbaya?
Kuua ni mbaya,
Aliyesema Musa alipewa sheria 10, ya kwanza usifanyeje?
usiue.
Na Mungu amemtuma Yesu afanyeje?
Angalia vile anatoroka. Utadance. Mwalimu, nakupenda kwa sababu dance yako.
Asante. Mimi naendanga pole pole.
Utadance, utadance.
Na enjoy, nakumbuka ile kikanisa. Wajua kanisa tukiwa mmoja anaongea Kiswahili, mwingine anaongea Kiingereza.
Kwa
Anasema hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, msifuni Bwana. Unatembea. Sasa ukikaa hivyo inakuwa.
nashangaa.
Aliyepewa, ngoja sawa. Aliyepewa Musa amri usifanyeje?
Usiue.
Na akamtuma Yesu afanyeje?
Akufe.
Akufe. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ana uso ngapi?
Semeni takbir. Hivyo ndio unapoteza.
Waislamu takbir. Kwa hivyo alivyosema Allah ana uso mbili, anafanyeje?
Hivyo ndio unapoteza.
Anapoteza. Huyu anapoteza maandiko haya. Tueleze sasa.
Haya sasa, asante. Mimi narudi hapa.
Waislamu takbir.
We ngoja hapo tena. Mimi naingisha hapo mali shindano imeingia, wewe jaribu kutoa ukikimbia kwa Biblia.
Ndio mimi natolea hapo hapo.
Haki nakupenda mwalimu.
Hori basaika barababa.
Uko paki kama sheki. Hii mistari tumetoa.
Ngoja, unaeleza Mungu alisema usiue na amemtuma Yesu auawe.
Mimi nakuja hapa swali na kuuliza.
Sasa wacha nieleze ya Qur'ani alafu nikuachie mic.
Unasikia? Utanieleza Qur'an. Hapo hapo
Mwalimu wangu 4 9 4 enda maelezo yake nimalize.
anasema ni Mungu. Oh, maelezo. Maelezo naja.
Nimalize ufafanuzi kwa sababu Qur'ani haiwezi kueleweka na mtu ambaye hana akili. Narudia tena, Qur'ani mtu ambaye hana akili hawezi elewa nini?
Na menye
Kwa sababu Qur'ani inaeleweka na nini? Na akili. Sasa kama wewe huna akili utaelewa Qur'ani? Sasa sikiza wenye akili, mpe akusomee.
Asante mwalimu, napea tafadhali.
Haya, mpe asome. Mimi nitanyamaza, wacha asome.
Unanipeleka kwa maelezo.
Ndio sawa maelezo. Hata hiyo ulikuwa unasoma Kiswahili ni maelezo ya shekhe, sio Qur'ani hiyo. Ni ufafanuzi ya Qur'ani, inaitwa tarjuma, sio Qur'ani. Qur'ani ni zile aya zenyewe. Watini waturi wa hadha albaladi laqad khalaqna al-insana thumma, hiyo ndio Qur'ani.
Wazaitun sinin amin fi ahsani taqwim.
Nana la khawata. Kulikuwa nafikiri Mtume Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili. Twende mwalimu, twende maelezo sasa.
Ngapi mwalimu?
Hiyo maelezo ya 4, maelezo ya 5, maelezo ya aya ya 5, enda hapo. Changamka mwalimu.
Suratul Tin. Niko hapa mwalimu,
Haya.
ashaongea mpaka Kiborana hapa.
Alafu ndugu zangu Waislamu, kuna mwalimu wetu Sheikh Musa amekuwa mgonjwa wakati ile ya Idi tulijaribu kuja Musa Litete 07.